Aka hapa, aka kazuri kazuri aka.
Ehe. Mimi nataka kuvaa kabisa hivi, yani sio wa kushika hivi.
Oha, aka hapa, aka hapa.
Uwe. Aha.
Eh, aka shilingi 10,000.
Ndo bei gani? Weka hapa. Mimi sitaki ya kidada. Mbona yote ya kidada bwana? Yaani mimi sitaki ya mabinti ya dada dada wala wa masista du.
Eh, dada dada,
Mimi uko siko. Kwani mimi unanionaje?
mbona na hata wewe mwenyewe dada, hata wewe mwenyewe ni dada.
Hapana baba, hii ya wadada wadada hii mimi hapana.
Kwa hiyo unataka ya kanisani?
Yaani alafu sasa bora hata ungekuwa mkoba wa kuanzia 150,000, 200,000, hapo ningeweza kushika mfukoni.
Ah,
Sasa unaniambia mikoba 15,000, 20, mwisho 50, hapo sio ni mkoba mimi.
we, basi fanya hivi, niungishe haka kwa shilingi 10,000 nikuachie kwa bei ndogo kabisa.
Ah, bado baba, bado hivi. Alafu unasali?
E, nasali.
Unasali?
E, nasali haka kanakufaa kabisa kanisani haka.
Ah, kanisani kufanyaje bwana?
Si tunasali tulikosaidika sisi wengine.
Mimi kanisa kuna watu wanasadiki kanisani.
Ya,
Sasa hivi kazi ya makanisa ni kuchukua hela, ni miradi ya wachungaji kanisani.
wewe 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 binamu, mi mke wangu alikuwa kichaa amepona hii kupitia kanisa lile la Kikosi Kazi nalo sali.
Ah, siamini
Ni nitoka huko Ileje milimani huko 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 Ileje huko.
bwana, nisiseme mengi ila unidanganye baba, unidanganye. Najua saizi kazi ya makanisa ni kuchukua hela, wachungaji wameweka ni miradi.
Hapana, hapana,
Mchungaji gani sasa hivi ameweka kanisa kwa ajili ya kuwasaidia watu? Ni kwa ajili ya miradi.
sio wote, sio wote, sio wote. Tunakushauri uje kanisani usaidike.
Hebu niambie wewe, faida gani umepata kwa kusali? Labda utanishawishi.
Mimi faida niliyopata kwa kusali, moja, tamaa imeondoka, tamaa imeondoka.
Ehe. Eh? Wewe acha utani. Tamaa iondoke kwenye mwili wa mtu.
Eh, binamu imeondoka wewe, nakwambia.
Na hapana, kanisani wachungaji anafundisha tamaa ikikuzidi unaoa. Tamaa iwazi kanisa gani we?
Njoo, njoo, ngoja nikwambie.
Ehe.
Mimi nilikuwa nasali makanisa ya ovyo ovyo, tamaa ilikuwa haiondoki.
Eh. Ehe. Ehe.
Nilivyokuja Kikosi Kazi, tamaa ikaondoka.
Ila ulioa. Ila ulioa.
Nilikuwa nimeoa, tamaa ilikuwa pale pale, haikuondoka.
Lakini bado haikuondoka. Bwana, mimi ninapotafuta kuolewa, nikiolewa bado tamaa iondoke.
Ukija kanisani kwetu tamaa inaisha.
Nini kinaondoa ondoa tamaa kwenye kanisa lenu huko? Mbona nasikia mara huku, mara huyu tamaa zimeondoka, mara huyu sina shoti, mara huyu niko na jizini.
Moja. Eh, ngoja niko ngoja niko ngoja ngoja
Kulikoni huko kanisani kwenu kukoje?
ngoja nikwambie.
Eh, ehe.
Moja, ibada zetu ni ndefu, tena ni kila siku
Ehe. Yaani, kwa hiyo wewe hapo ukimaliza kuuza mikoba sasa hivi saa 1 kasoro unaenda kanisani?
kanisani, kanisani, naenda kuoga na kula kanisani, tuonane saa 5 usiku
Eh? Ehe. Maana yake ukimaliza kuomba bado kunakuwa na ibada.
na ibada.
Ehe.
Kwa hiyo tunafanya ibada, tukishamaliza ibada saa 6, saa 5 tunarudi nyumbani.
Eh. Eh.
Asubuhi kazini, ukishatoka kazini umeoga, umekula kanisani.
Na Jumapili mnafanyaje fanyaje? Nasikia mnatokaga usiku.
Jumapili ibada inaanza saa 1 mpaka saa 3 usiku au saa 2.
Eh? Hapo mnafanyaje fanyaje? Mnafanya nini? Sababu sisi kanisani kwetu nasikia saa 1, saa 2 tunaanza ibada, saa 4, saa 7 tumemaliza kila kitu. Tumeimba kwaya, tumenengua, tumetega vijana humo, tumecheza kila kitu kimeisha.
Ah,
Saa 1 we.
kwenye kwaya umo umo ndo kuliko jana uzinzi umo umo kwenye kwaya.
Akwali mimi mwimba kwaya na tamaa haijaniacha.
Sisi ukija kanisa, oh, sikiliza sasa binamu, sisi kwetu ukija kwaya hamna, hamna wazee wa kanisa, hamna mashemasi, ila sasa ibada zetu kiingia mle hauwezi ukatamani kwaya.
Eh, ndio. Eh. Ah. Ah, we. Ehe. Ndio.
Na sisi kanisa letu kigundulika umezini, unapigwa fimbo, unachapwa fimbo, usije ukaonekana tena kanisani, unafukuzwa kabisa.
He. Ehe. Ehe. Maanake unafukuzwa. Sisi kanisani kwetu ukizini, unaenda kwa mchungaji unasema nimeteleza, alafu unarudia tena, unaingia tena kanisani.
Makubwa. Makubwa.
Nyie ukizini hata ukiteleza unafukuzwa.
Makubwa. Bado umiza.
Sisi hakuna cha kuteleza. Kwa nini uteleze?
Alafu mchungaji wenu asema eti hata binti akisema nimebakwa, bado anafukuzwa. Ni kweli?
Eh, anafukuzwa. We mwenyewe umeonyesha mazingira ya kubakwa, ndio maana umebakwa.
Ah. Ah, hilo kanisa hilo.
E, kwa karibu sana, kama tamaa inakusumbua na wengine na mabinti wengine, njoo.
Mwa. Eh.
Karibu sana, uambie na wenzio.
Hapo nitakuja hapo. Kama hilo kanisa naweza mimi nikatulia mwili, nisiwe na shoti, nisiwe na mawazo mabaya, nisiwe naota vijana. Kama hilo kanisa lipo, nitakuja baba, nitakuja.
Lipo kabisa.
Nitakuungisha na mkoba.
Lipo.
Nitakuungisha na mkoba.
Takuletea na kamkoba basi. Ukija tu kanisani nakupa na kamkoba kaofa kabisa. Ili uone tulivyosaidika na Mungu.
Au kwa nitakuja kama mnapona, kama tamaa zinaondoka.
Tamaa zinaondoka.
Mawazo mabaya yanaondoka.
Mawazo mabaya.
Shoti zinaondoka.
Kanisa hilo liko wapi jamani? Mimi nataka
Kama ni hivyo, mimi nitakuja huko, nitakuja huko, huko nitakuja. Alafu na mkoba nitakuungisha.
Karibu sana.
Msalimia huyo mchungaji wako ambaye anasimamia watu kufanya kazi kama unafanya wewe. Huyo mchungaji.
Tunafanya kazi.
Mungu ambariki. Mungu ambariki sana sana.
Amin.
Kanisa wewe brother, kanisa
Amin.
Nashukuru.
hilo liko wapi? Mimi nataka kanisa hilo liliko.
Nakushukuru, nakushukuru.
Tunatoa
Nilikuwa na hisia
Shoti. Ya, basi kama ni hisia za kwangu zilikuwa kali sana, lakini sasa hivi namshukuru Mungu sana. Kwa ndio maana naongea sana, naongea sana, naongea sana. Karibu sana.
nakaribia ndugu zangu, ndio maana nitaka nielewe yani ilivyo kwanza kanisa hilo liko wapi? Alafu mimi najua nyie mabinti wote wawili mnasali kwa Mwakipesile. Lakini huyu kijana mnavyohojiana hivyo sikujua yani.
Huyu kijana tunasali naye. Sasa nilitaka na yeye ajaribu kuongea vile ambavyo ibada zimemsaidia. Lakini pia yani chochote ambacho mimi nakifanya, cha kwanza kabisa nisemee tamaa ambayo tunaongea. Kwa sababu yani tamaa inatesa wazee, wabibi. Kuna bibi nilikutana naye, mimi naweza nikawa mjukuu wake si wa mwisho. Yaani amezeeka moto huko, amezeeka ameisha. Ananiambia mwanangu, siwezi kulala mpaka nijipapase papase. Wewe unawezaje? Bibi anasema siwezi kulala mpaka nijipapase mwanangu. Mimi nafanyaje? Nikamwambia inawezekana. Basi amesaidika na yeye.
Kwa
Bibi, yeye anasali familia kwa alikuwa sio kama sasa bado anaendelea kusali. Kwa hiyo tuseme tu ndugu yangu, Mungu akubariki. Karibu sana. Asante. Amen.
Sasa nachotaka mimi bwana, mimi mwenzenu napenda kusali, lakini mimi nikiingia kanisani mimi usingizi waga na bado na mimi
Yaani cha kwanza kabla hujafika mbali, tunachofanya bado na usingizi. Unaweza kuwa unapewa hela unalala. Mtu anakupa hela, chukua dada, chukua hela, unalala usingizi. Muda mwingi kinachofanya ulale kanisani kwa sababu kinachokuwa kinaendelea pale sio cha muhimu kwako. Yaani nakuta kama ni mchungaji anahubiri tu leta hela siri, sasa hela wewe unakuta muda mwingine hauna. Au mwingine alikwambia toa hela kiasi fulani upone, utoe hela ukupona. Kwa hiyo umeshajua wote matapeli. Lakini kwa nini mimi mfano kusinzia kanisani sio rahisi? Inaweza ikatokea lakini sio rahisi. Ni kwa nini? Kwa sababu ya ule msaada ambao nimeupata. Kwa naumwa kansa ya maziwa, nikuonyesha maziwa yangu hapa. Yanihurumia. Hapo nilikuwa ni miaka miwili. Umeona? Kwa hiyo katika yote mimi namshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kunisaidia, na ni mtu ambaye anatumia njia yoyote namna yoyote ili Mungu aweze kuwasaidia wengine kama vile ambavyo ameweza kunisaidia. Kwa hiyo kitu cha kulala kanisani sio kama unakuwa wewe unapenda. Ila kwa sababu hujapata msaada pale lazima utasinzia. Vinavyoendelea vinakuwa ni kama vinakuchosha, yani vinapoteza tu muda wako. Lakini vinavyoendelea kujua kama vinakusaidia huwezi kulala hata siku.
Sababu ni nini? Yaani tatizo, yaani hata mdogo wangu, kuna mdogo wangu naye mmoja nilivyomwelekeza anasali mpaka sasa hivi. Akiingia kanisani naye saa na mimi hilo jambo lipo la kwangu.
Tofautiana na wachungaji wengi sasa wapo kwa makanisa ameweka kama mradi. Unakuta naye anakusali huko huko, mchungaji naye kanisa ameliweka kwa ajili ya biashara.
Kama ya.
Kwa hiyo wewe utasaidikaje sasa? Hata utapata chochote wewe kama una chochote wewe sio mshirika pale. Karibu dada.